Haya, msikilizaji, habari ya wakati huu tena kwa wakati mwingine, kama ambavyo nimekwambia hapo awali kwamba nitarejea baada ya muda mfupi nikiwa na wageni hapa kupitia kipindi maalum ambacho huwa kinakujia kuanzia saa 12 kamili hadi saa 1 kamili za jioni. Nakumbuka huu ni mfululizo wa vipindi hivi kuanzia tarehe 1 ya mwezi huu wa 8 na vitatamatika pale itakapotimia tarehe 14 ya mwezi huu Agasti 2023. Na niko na wageni wangu hapa Waadventista wa Sabato wa matengenezo wa Reforma, na wako tayari kutoa mahubiri yale ambayo yamewaleta hapa. Karibuni sana.
Asante sana mtangazaji, tunashukuru kwa kuwa nasi tena katika kipindi hiki kizuri cha Radio Pambazuko. Kabla hatujaanza kuongea lolote, tunaanza na ombi. Karibu ndugu Dokta.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana majeshi, uketie mahali pa juu mbinguni. Baba, kupitia jina la Yesu Kristo, twaja mbele zako tukiwa ni dhaifu na wanyonge tusiostahili, tukiomba msamaha dhidi ya maovu yetu. Nakwenda sasa kujifunza ukuu wako kupitia maandiko matakatifu. Fungua masikio yetu ya kiroho yakasikie na macho ya kiroho pia yakaone na kufuata ukweli wako, maana upende hata mmoja apotee, bali wote tufikirie toba. Tuongoze sasa na tunapoenda kuhudumu. Yesu Kristo, amen.
Amen. Tunashukuru wasikilizaji wetu mahali popote mnapoendelea kuisikiliza redio hii. Tunaendelea kuwakaribisha katika vipindi vizuri tunavyoendelea navyo katika mfululizo huu. Zaidi tumedili sana na vitabu viwili, Danieli na Ufunuo. Kwa nini? Ni kwa sababu ni vitabu vya wakati wa mwisho. Kwa hiyo ninayeongea nanyi masaa haya ni mchungaji Japhet Abraham Mbuba, nikiwa katika redio hii Pambazuko Ifakara. Tunawakaribisha wasikilizaji wetu, lakini siko peke yangu, nimetembea pia na daktari. Daktari, najua watu wanaumwa ya, najua utawaelekeza vizuri baadaye, kwa sababu watu wana shida pia za kuugua.
Naam. Ndiyo,
Kanisa letu la Waadventista wa Sabato wa Matengenezo IMS Reformer, si ndio, linashughulika pia na afya za watu.
ndiyo, ni kweli.
Sasa hebu jitambulishe.
Naitwa Tabibu Matthew Steven Manyirizu, niko hapa hapa Ifakara na ni muumini pia wa hili dhehebu la Waadventista wa Sabato wa Matengenezo wa Reforma. Tupo pamoja katika kuendeleza haya mahubiri kwa njia ya redio. Lengo ni hasa Mungu hapendi tupotee, bali wote tufikirie toba.
Amina.
Ndiyo.
Lakini muda mwingi nasema tunatembea na mzee pia ni mwenyeji, lakini wale ambao watamsikiliza ajitambulishe ni nani.
Mimi naitwa ndugu Edson Mkulu Mazieta kutoka Mahenge Ulanga, ndio kutoka Mahenge Ulanga, kanisa, muumini wa kanisa la kule. Tulishirikiana na ndugu hapa wa kanisa la Reforma hapo Ifakara ili kwamba tuje hapa redioni kwa ajili ya mahubiri haya. Kwa hiyo tunawasihi wenzetu kusikia kwa uzuri.
Ubarikiwe sana.
Asante.
Ya, tunaendelea kuwakaribisha wasikilizaji wetu kwa mara nyingine tena. Jana tulikuwa na kipindi cha mwendelezo. Kipindi tulichokuwa nacho katika vitabu hivi viwili vya Danieli na Ufunuo, tunajitahidi kuelekeza vizuri, kwa sababu hivi vitabu vimekuja kwa wakati wetu, kwa sababu vinazungumza hasa wakati wa mwisho. Msomaji, najua tunahitaji kulirudia fungu hili kwa mara.
Naam.
Kwa sababu gani?
Ndiyo.
Katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 15, hili ni fungu muhimu sana ambalo pia tunahitaji watu watuelewe kwamba tunahitaji kuzungumza kitu gani katika vitabu hivi.
Ndiyo. Mathayo sura ya 24 na ule mstari wa 15 inasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
Ndiyo. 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 Asomaye na afahamu. Chukizo lililonenwa na nabii Danieli limesimama patakatifu, asomaye na afanye nini?
Na afahamu.
Afahamu, si ndio?
Ndiyo.
Sasa kama asomaye na afahamu, litafikiria siku zipi za mwisho? Litafikiria siku zipi za mwisho? Hebu twende Danieli 12, si ndio?
Ndiyo. Ndiyo.
Mstari wa 11. Lina muda wake, lingefikiria muda gani wa siku zake za mwisho?
Danieli 12 na mstari wa 11 inasema, na tangu wakati ule ambapo sadaka ya kuteketezwa ya daima itaondolewa na hilo chukizo la uharibifu litakaposimamishwa,
Ndiyo, itakapoondolewa na hilo chukizo la uharibifu litakaposimamishwa,
itapata siku 1290.
itapata siku 1290, si ndio?
90. Ndiyo.
Ya, endelea.
Heri angojeaye na kuzifikiria siku hizo 1335.
Heri angojeaye, ya heri angojae na kuzifikiria hizo siku 1330 na ngapi?
Na tano.
Na tano. Ina maana kubwa kwamba kitabu hiki pia kina mahesabu, kwa watu wasije wakafikiri tunapokisoma, tunapozungumza na miaka, kina maana kubwa.
Ndiyo.
Hebu kabla ya Yesu kurudi, jambo gani msomaji litatokea kabla Yesu hajarudi?
Ndiyo.
Wathesalonike wa pili 2, tuanze na ule mstari wa kwanza hata tukifika watatu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kabla Yesu hajarudi, jambo gani ambalo litatokea katika dunia au katika ulimwengu wa leo?
Mstari wa Wathesalonike, waraka wa pili kwa Wathesalonike sura ya pili na ule mstari wa 3 inasema, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote,
Yeah. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia iwayo yote, maana haiji
maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu,
usipokuja kwanza ule ukengeufu,
akafunuliwa yule mtu wa kuasi,
akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi,
mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu
ajiinuae nafsi yake kwa kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa,
ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu,
hata yeye mwenyewe kukaa katika kanisa la Mungu,
akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
anajionyesha nafsi yake kwamba yeye ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo ina maana gani? Fungu la 7 anasemaje? Hapo hapo fungu la 7.
7. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi,
Maana siri ile ya kuasi hivi sasa inatenda kazi,
lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa.
yupo azuiaye sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Nina maana kwamba haya mambo, hebu fikiria, Paulo anajaribu kuelezea hii point kwamba kabla Yesu hajakuja, mtu awaye yote asiwadanganye, hata ziwe nyaraka zangu, hata malaika wakizungumza kwamba Yesu anarudi, ili watu wajiandae kwamba tunaenda kumpokea Yesu hewani, si ndio? Kuna watu wanawadanganya wanasema, tabu kuu au dhiki kuu itakuja wakati kanisa la Mungu limenyakuliwa kwenda mbinguni.
Ndiyo.
Sivyo? Lazima kwanza haya tunayoyasoma hapa yatimie kwanza, si ndio? Kwa hiyo ina maana kwamba Paulo alizungumza kwamba kabla Yesu hajarudi mara ya pili, lakini lazima yule asi afunuliwe kwanza, yule mwana wa uharibifu ajiinuae nafsi yake kwa kila kiitwacho Mungu na kukaa katika kanisa ili aabudiwe. Haya mambo, hebu fikiria, ni nyaraka ambazo Paulo anazionyesha wakati gani? Wa mwisho, kabla Yesu hajafanya nini? Hajarudi. Kwa hiyo tunapozungumza kwamba tunaanza na kitabu cha hivi vitabu vya Danieli na Ufunuo, tuna maana kubwa kwamba tunazungumza unabii ambao unaonyesha matukio ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa msomaji, tulikuwa tukiendelea na mwendelezo ule wa wanyama wanne ambao watatoka baharini, lakini tulifikia kwenye mnyama gani?
Na mnyama wa nne wa kutisha.
Mnyama wa nne wa kutisha, si ndio?
Kutisha. Ndiyo.
Tulipozungumza kwamba mnyama wa nne wa kutisha, si ndio?
Ndiyo.
Tuliona kabisa kwamba huyu mnyama wa nne wa kutisha ni mnyama ambaye alikosa nini?
Ndiyo.
Alikuwa amekosa jina, si ndio?
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa sababu gani alikosa jina? Ni kwa sababu alitumia zile nguvu zote kwamba mnyama wa kwanza tuliona ni Babeli, si ndio?
Ndiyo.
Chini ya mfalme Nebukadreza, si ndio?
Ndiyo.
Lakini mnyama wa pili tuliona ni simba.
Ndubu.
Tukaona huyu mnyama ndiye Babeli, ndio simba yenyewe, si ndio?
Ndiyo.
Lakini alikuwa na sifa gani? Mwenye nguvu, si ndio?
Mwenye nguvu. Ndiyo.
Nebukadreza. Lakini pia tuliangalia Wamedi na Wajemi kwenye mnyama wa pili ambaye alikuwa anaitwa nani?
Dubu.
Dubu. Lakini tuliona kwamba ana hali ya ukatili, si ndio?
Ndiyo.
Ambapo iliongozwa na Koreshi na Dario, si ndio?
Ndiyo.
Sasa tukaja tena Uyunani iliyoungana na Mesopotamia, lakini tuliona kwamba mnyama aliyewakilisha pale ni chui, ambaye tulisema kwamba yeye alikuwa anawakilisha Alexander Mkuu, mfalme Alexander Mkuu. Kwa hiyo tukaja kwenye mnyama wa kutisha ambaye akakosa jina, yaani yeye akaunganisha tabia hizi za wanyama wote wangapi?
Ndiyo.
Watatu, yaani mnyama simba, dubu na chui, si ndio?
Ndiyo.
Sasa Yohana akashindwa kumpatia jina.
Lakini tuliona kwamba huyu ni mnyama gani? Tuliona kwamba huyu ni mnyama ametoka kwenye ile Rumi ya kipagani ambaye alikuwa ni mnyama wa kutisha chini ya mfalme gani? Mfalme Konstantino, si ndio?
Ndiyo.
Lakini kwenye yule mnyama, hebu turudie sasa ule mstari wa 8, kulikuwa na nini, msomaji?
Danieli 7 na ule mstari wa 8 inasema, nikaziangalia sana pembe zake,
Yeah. Nikaziangalia pembe zake.
na tazama pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
Yeah.
Na tazama katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu.
Yeah. Tulia msomaji. Yaani kwamba yule mnyama kwanza alikuwa na pembe ngapi? 10, si ndio?
Ndiyo, ndiyo,
Katika zile pembe 10 tuliona kwamba ni yale mataifa 10 yaliyokuwa yuko Ulaya, si ndio?
ndiyo,
Ambayo niliyaeleza kwamba kulikuwepo na England, kulikuwepo na Ufaransa, kulikuwepo na Portugal, kulikuwepo na Germany, kulikuwepo na Switzerland, si ndio?
ndiyo,
Kulikuwepo na Italy, kulikuwepo na Ostrogoth, kulikuwepo na Vandali, kulikuwepo na Heruli, kulikuwepo na Hispania.
ndiyo.
Haya ndiyo mataifa mangapi?
10.
10 yaliyokuwepo katika yule mnyama, si ndio?
Ndiyo.
Lakini kwenye yule mnyama ikazuka pembe ndogo. Sasa ile pembe ndogo ilipozuka ikang'oa pembe ngapi?
3.
Pembe tatu.
Ndiyo,
Kwa hiyo pembe tatu, hapo ndipo tunapoanzia na huo mstari wa ngapi? Wa 8, si ndio? Kwa hiyo kuzuka kwa pembe ndogo ikazing'oa pembe tatu, tumeona kwamba ilikuwepo Heruli ambao chini ya Odasa mwaka 493 BK ilikuwa imeondolewa.
ndiyo.
Pembe ya pili ilikuwa inaitwa Vandali katika Afrika chini ya Belisarius mwaka 534 BK. Kulikuwepo na nyingine ilikuwa inaitwa Ostrogoth ambayo chini ya Theodoric mwaka 538 BK iliondolewa. Kwa hiyo ina maana kwamba zikabaki ngapi?
7.
Zikabaki 7. Kwa hiyo hizo 7 zilizokuwa zimebaki, si ndio?
Ndiyo.
Ninasema kwamba tangu mwaka 351 hadi mwaka 476 Rumi ikawa imeisha, yakabakia mataifa 7. Kwa hiyo miongoni mwa mataifa 7 ndio hizo pembe ngapi? 7, si ndio?
7. Ndiyo,
Ambapo ikaongezeka pembe nyingine. Hebu twende Ufunuo 17, si ndio?
ndiyo,
Ufunuo 17 ule mstari wa 11.
ndiyo. Ufunuo sura ya 17 na ule mstari wa 11 inasema, na yule mnyama aliyekuwako naye hayuko, yeye ndiye wa nane, naye ni mmoja wa wale saba,
Maandiko yanasemaje? Mnyama aliyekuwako naye hayuko, yeye ndiye wa 8, ni mmoja wa wale 7.
naye aenenda kwenye uharibifu,
Akiingia wa 8, dunia inaingia kwenye nini?
kwenye uharibifu.
Kwa hiyo haya yalikuwa ni mataifa ya Ulaya yaliyogawanyika kutoka kwenye Rumi ya kipagani, yakabaki 7. Kwa hiyo Amerika haikuwepo kipindi hicho, ila Amerika imekuja kuingia kwenye haya mataifa mangapi? 7. Ndio maana unasikia anasema G8. Unapozungumza G8 maana yake Amerika tayari imeshaingia hapo, inaingia kwenye yale mataifa 7, inakuwa ya ngapi?
Ya nane.
Ya 8. Kwa hiyo ndio nchi zenye nguvu za kiuchumi duniani, si ndio?
Ndiyo,
Sasa tulikuwa tuko kwenye ile pembe ngapi? 10, tukaja kwenye pembe ngapi?
ndiyo,
Ndogo, si ndio?
ndiyo.
Tuanzie hapo, turudie tena lile mstari wa 8. Nilikuwa najaribu kukumbushia pale tulipokuwa tumeishia jana. Twende msomaji.
Amina. Danieli 7 na ule mstari wa 8 inasema, nikaziangalia sana pembe zake, na tazama pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
Yeah. Nikaziangalia sana pembe zake.
Na tazama katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu.
Yeah. Tulia msomaji, si ndio?
Naam, naam.
Ni wazi kuwa pembe ndogo ni mamlaka ya dini na serikali. Hivyo pembe ndogo ni mamlaka ya dini ambayo ilikuwa katika ufalme wa Rumi ya zamani. Tunaona katika ulimwengu wa siku hizi ni kanisa. Pembe ndogo imejifunza hekima za ajabu katika nembo ya wale wanyama wangapi?
Watatu.
Watatu, si ndio?
Ndiyo.
Kwa hiyo anasema ile pembe ndogo ilikuwa na nini?
Ilikuwa ina macho, ndiyo, kama mwanadamu,
Ilikuwa na macho. Maana ya macho nini? Maana yake kwamba ile pembe ndogo haikuwa na masikio, ila ilikuwa na nini?
na macho kama mwanadamu, mwanadamu.
Na macho. Kama nani? Mwanadamu. Kama ilikuwa na macho kama mwanadamu, maana yake nini? Ni kwamba tumeona kwamba mfalme wa Rumi ya kipagani alikuwa nani?
Konstantino.
Konstantino, si ndio?
Ndiyo,
Kwa hiyo tumetoka kwa Nebukadreza, si ndio?
ndiyo.
Tumekuja kwa huyu aliyekuwa anaitwa Koresh na Dario, si ndio?
Na Dario. Ndiyo.
Tumekuja kwa Alexander Mkuu, tumekuja kumkuta nani?
Mkuu. Konstantino.
Konstantino.
Ndiyo,
Konstantino ndiye aliyekuwa mfalme wa Rumi ipi? Ya kipagani.
ndiyo,
Sasa hebu tuone mambo gani ambayo aliyafanya huyu mfalme, si ndio?
ndiyo,
Kwa hiyo mfalme umegeuka kuwa mtawala mwenye uwezo wote ulimwenguni. Wafalme na wafalme na wakuu wake wamekubali kutii amri zake za mfalme wa Rumi, si ndio?
ndiyo,
Majaliwa ya watu na kwa umilele ilionekana yako mikononi mwake. Kwa mamia ya miaka, mafundisho ya Rumi yamepokelewa kwa sehemu kubwa bila maswali. Taratibu zake za ibada zimetumika kwa heshima kuu na sikukuu zake zimeadhimishwa kote kote, si ndio?
ndiyo,
Mfalme wake ameheshimiwa na kutumikwa kwa ukarimu. Hapana tena wakati mwingine ambapo kanisa la Rumi limefikia hadhi kuu, utukufu na mamlaka, si ndio?
ndiyo,
Kwa hiyo ina maana kwamba huyu mfalme aliweka taratibu za sheria kwamba dunia yote itafuata sheria zake, si ndio?
ndiyo,
Bi yake itafuata sikukuu zake. Tatu, wafalme wote wa dunia wako chini yake, yaani wote. Ukisikia marais wote wako chini yake, yaani hakuna mtu, hakuna rais duniani ambaye hayuko chini ya huyu mfalme. Mzee wa imani, kuna neno?
Hapa ni kuonyesha Rumi ya kipagani ya Konstantino sasa inakwenda kujibadilisha, ina baada ya mgawanyiko wa yani kuisha utawala wake mwaka 476 baada ya Kristo, sasa ikameguka vipande vipande 10, na kwamba yani vipande maanake ni nchi 10 ambazo hapo mhubiri au huyu mchungaji amezitaja, na baadaye sasa ile pembe iliyozuka maana yake ni kwamba ile pembe kati ya zile 10 iliyozuka yani ikachipuka ikawa kubwa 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 zaidi kuliko pembe nyingine, na zikadondoka pembe tatu, ambayo akazitaja kwamba ni ufalme wa Ostrogoth, wa Heruli na wa Vandali.
Ya, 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 ndiyo, ya, ndiyo.
Sasa kwa maana hii ni kwamba hiyo pembe sasa ndio inayokuja tena katika mamlaka ya imani, mamlaka ya kidini ambayo hapa ninakwenda kuelezea.
Ubarikiwe sana, tunashukuru sana. Kwa hiyo tuko fungu la 8, nimeelezea maana ya macho, si ndio? Kwamba imekuwa macho katika hawa wafalme wote wako chini yake, si ndio? Na mamlaka yote imekuwa chini yake. Kwa hiyo anaangalia ni mfalme gani asiyemtii katika taratibu zake za ibada na katika taratibu zake za nini, za mamlaka, kwa sababu anatumia mamlaka ya dini na nini na serikali. Tuko pamoja?
ndiyo,
Haya, hebu endelea fungu lile lile la 8. Hatujaisha hapa, hatujatoka pale.
ndiyo.
Ehe, anasemaje? Lirudie fungu la 8, Danieli 7:8.
Sawa.
Tuko pale pale.
Danieli 7 na ule mstari wa 8 nasema, nikaziangalia sana pembe zake, tazama pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
Ehe. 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 Ndiyo tumesema, ehe.
Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu
Tumeshazungumza. Yaani kinywa kilikuwa kikinena maneno makuu.
makuu.
Yaani ni hivi. Ilikuwa inaongea ila haina masikio. Ndio shida hiyo. Hii pembe we ukisema, si ndio, haisikii.
Ndiyo, ndiyo.
Ila we ukiongea, yani we ukiongea haisikii, ila we yenyewe ikisema we utatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Lakini ilikuwa na nini? Na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu, si ndio?
Makuu. Ndiyo,
Maana ya maneno makuu maana yake nini? Si ndio?
ndiyo,
Ni kwamba wachungaji ama maaskofu wa mwanzo wa Rumi ile ya kipagani walifurahia heshima iliyolingana na cheo cha jiji ambamo walikaa. Kwa karne chache za mwanzo za enzi za Kristo, Rumi ilikuwa jiji kuu la mataifa. Wakazi wote wa dunia walikuwa wa kwake, alisema Juliana Claudius. Akatamka kwamba ndio chemichemi ya sheria. Ikiwa Rumi ndiyo malkia wa majiji, kwa nini mchungaji wake asiwe mfalme wa maaskofu? Ndio ilikuwa hoja walioitoa wachungaji hawa. Kwa nini kanisa la Kirumi lisiwe mama wa Ukristo? Kwa nini mataifa yote yasiwe watoto wake na mamlaka yake kuwa sheria yao ya kifalme? Umesikia hapo?
ndiyo,
Kwa hiyo ina maana kwamba tayari Alikuwa akiendelea kunena maneno gani?
Makuu ya makufuru.
Makuu ya nini? Ya makufuru, si ndio?
Ndiyo,
Sasa ili tuthibitishe wazi kulingana na hilo, si ndio?
ndiyo,
Hebu msomaji, unajua unabii ni wa muhimu sana kuuelewa, si ndio?
naam, ndiyo,
Vinginevyo tunatafuta naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu, lakini ni maneno gani?
makuu,
Ya makufuru, si ndio?
ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Hebu twende katika Biblia ya ile Ufunuo 13 mstari wa ngapi msomaji? Wa 6.
Wa sita.
Anasemaje?
Ufunuo sura ya 13 na mstari wa 6 inasema, akafunua kinywa chake amtukane Mungu na
Ehe. Aha, maneno makuu ya makufuru ni kumtukana nani?
Mungu, ndiyo, na kuitukana jina lake,
Ni kumtukana Mungu, si ndio? Ehe. Akasemaje? Na kulitukana jina la nani? La Mungu. Maneno haya yalitoka wapi? Kinywani mwake, ili aweze kumtukana nani?
ndiyo, kumtukana Mungu, ndiyo, na maskani yake, nao wakaao mbinguni.
Kumtukana Mungu, si ndio? Ehe, endelea. Na maskani yake na wanaokaa mbinguni, akapewa kinywa chake amtukane nani? Mungu.
Mungu,
Sasa maana yake nini? Ni kwamba uwezo wa mchungaji huenda juu ya watu wote, hata juu ya Mungu mwenyewe. Yaani uwezo Konstantino misafu aliyoiweka, si ndio?
ndiyo,
Ni kwamba uwezo wa mchungaji huenda juu ya watu wote, hata juu ya Mungu mwenyewe, si ndio?
ndiyo,
Uwezo wa mfalme, si ndio?
ndiyo,
Ni mkuu kiasi kwamba unafanana na uwezo wa Mungu. Yaani mfalme wa Rumi, si ndio?
ndiyo,
Uwezo wake ni mkuu kiasi kwamba unafanana na uwezo wa nani? Wa Rumi, si ndio?
wa Mungu,
Katika jicho la kiimani, mfalme si mtu wa kawaida tu, bali ni Kristo mwingine. Ninaeleweka hapo? Ni Kristo mwingine, si ndio?
ndiyo, mwingine, ndiyo,
Yaani ni hivi, mfalme alijidai kuubadili mkate wa kawaida na divai kuwa mwili na damu halisi ya Kristo. Si tunafahamu meza ya Bwana?
ndiyo,
Watu wanapofanya meza ya Bwana, yeye alidai kwamba kuubadili mkate wa kawaida na divai na kuwa mwili na damu halisi ya nani? Ya Kristo, si ndio? Lakini utambue kwamba ni maneno gani?
ya makufuru, ya makufuru,
Maneno makuu ya nini? Ili amtukane Mungu na maskani yake, si ndio? Lakini anasema kwa mafarijio ya kukufuru walidai waziwazi uwezo wa kumuumba Mungu na muweza wa vyote. Yaani eti mfalme anao uwezo, si ndio, wa waziwazi na uwezo wa kumuumba Mungu muweza wa vyote.
ndiyo,
Ni sahihi msomaji?
naam, si sahihi, ndiyo,
Ni sahihi? Si sahihi, si ndio? Kwa hiyo mfalme, si ndio, aliitwa kaimu wa Mungu na Kristo hapa duniani. Tunazungumza Rumi ipi?
ya kidini,
Si ndio?
ndiyo,
Yaani maana yake kwamba mfalme anaitwa kaimu wa Mungu na Kristo hapa wapi? Duniani.
duniani,
Pili, ni mtu asiyekosea, hata umilele uko chini yake. Ni maneno gani?
ya makufuru,
Huhitaji kuabudiwa na watu wote kama Mungu. Anahitaji kufanya nini?
kuabudiwa kama Mungu
Kama nani? Kama Mungu. Kwa hiyo lile neno analosema kwamba atanena kinyume chake aliye juu, si ndio?
juu, ndiyo,
Yaani maana yake ni hayo maneno machache ambayo nimeelezea, lakini tunazungumza kwanza, tumetoka kwanza na Rumi ya kipagani, tuko pamoja, ya ambayo iliweka misahafu hii ambayo itaendelea mpaka kwenye Rumi ya kidini.
ndiyo,
Bwana asifiwe sana.
amina,
Ya, hebu twende ndugu, tulikuwa tumefikia fungu la 8, tunaenda fungu la 21, yani 20. Yani hapa msomaji, kitabu cha Danieli na Ufunuo, tunaomba wasikilizaji wetu mahali popote walipo waendelee kufuatilia unabii huu.
naam,
Masomo haya hayapatikani makanisani kwa sababu ndio vitabu vya wakati wa mwisho. Ndio maana Biblia inasema asomaye na afahamu. Kwa tukubali kufahamu. Bwana asifiwe sana.
amina.
Anasemaje msomaji?
Na habari za zile pembe 10 zilizokuwa kichwani mwake, na ile pembe nyingine iliyozuka, ambayo mbele yake zilianguka pembe tatu, yaani pembe ile yenye macho na kanwa lililonena makuu, ambayo kuonekana kwake kulikuwa hodari kuliko wenzake.
Mzee wa imani, kuna pointi hapo
Pointi inayosema hapa anakazia ile pembe iliyozuka kati ya zile pembe kuu.
ya
Nabii Danieli hapa anatamani asisitize apate kuona, na anataja sifa, anasema ilipoinuka juu Maana yake ni kwamba Rumi ya kipagani ilipojibadilisha kuwa Rumi ya kidini, ile Rumi ya kidini sasa ile ambayo pembe ilikuwa ikizuka kuliko nyingine, anasema kunena kwako kulikuwa hodari kuliko wenzake, akimaanisha ya kwamba Rumi ya kipagani wakati imefikia mwisho kusambaratika mwaka 476 baada ya Yesu
Yeah. Yeah. Kutoka 351 hadi 476.
mpaka 476. Sasa zikatokea nchi 10 ambazo tulipata kuziona, nchi tatu zingine zilifutwa, zile nchi saba zilizobaki, pembe saba zile sasa zikapokea imani ya kidini yani huyo pembe ndogo akakubalika na nchi zote kule Ulaya kama ndio mtawala wa imani ya dini, yani kwamba watu wote wa dini kule Ulaya wakakubaliana katika imani ya Rumi ya kipagani.
Yeah. Ubarikiwe sana. Msomaji, tulikuwa tumefika fungu la ngapi?
Naam.
La 20, si ndio?
Ndiyo, la 20.
20.
Ndiyo.
Lirudie.
Na habari za zile pembe kumi zilizokuwa kichwani mwake, na ile pembe nyingine iliyozuka, ambayo mbele yake zilianguka pembe tatu, yaani pembe ile yenye macho na kanwa lililonena makuu, ambayo kuonekana kwake kulikuwa hodari kuliko wenzake.
Yeah. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ehe. Tumeshaelezea, si ndio?
Ndiyo, ndiyo.
Tumeshaelezea. Twende fungu linalofuata.
25.
Yeah.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, si ndio?
juu. Ndiyo.
Ehe.
Naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu
Naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
juu.
Ehe.
Naye ataazimu kubadili majira na sheria
Ataazimu kubadili majira na nini?
na sheria.
Na sheria, si ndio?
Ndiyo.
Msomaji,
Nao.
anza pointi ya kwanza.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, si ndio?
juu. Ndiyo,
Nimezungumza maneno, si ndio?
ndiyo,
Yani yale maneno, si ndio, ambayo mfalme aliyazungumza, si ndio?
ndiyo, ndiyo.
Kwanza ilionekana kama yanatoka kwa mshauri mkuu, ndugu yake ambaye ni Mungu, si ndio? Lakini miaka ilipoendelea mbele, maneno yake yalianza kupokelewa kama yanatoka kwa Mungu. Ufalme wa Rumi ulipozidi kudhoofika, si ndio? Mfalme wa Rumi ambaye ni mfalme akaheshimiwa kama ni Mungu, akaheshimiwa kama ni nani?
Kama ni Mungu.
Kama ni Mungu, si ndio? Mwisho yalifanywa madai kwamba mfalme ni Mungu hapa duniani. Nimeeleweka? Ilikuwaje? Msomaji, umeelewa?
Naam.
Ni kwamba maneno ya mfalme wa Rumi kwanza yalionekana kama yametoka kwa mshauri, kwa ndugu mkubwa, si ndio?
Ndiyo, ndiyo.
Miaka ilipoendelea mbele, maneno yake yalianza kupokelewa kama yanatoka kwa baba. Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Ufalme wa Rumi ulipozidi kudhofika, si ndio?
Ndiyo.
Warumi sasa mfalme akaheshimiwa kama ni Bwana. Mwisho yalifanywa madai ya kiburi kuwa mfalme ni Mungu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimeeleweka? Ile pointi iliyokuwa ni tafasiri ilikuwa inasemaje?
Ndiyo.
Iliyokuwa unaisoma. Ile pointi ya kwanza ilisemaje?
25. Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu
Atanena maneno kinyume chake aliye juu.
juu.
Haya ndiyo maneno ya kunena kinyume cha nani? Cha Mungu, si ndio?
Ndiyo.
Tumeshaelewana? Twende msomaji. Pointi ya pili nasemaje? Pale pale.
Naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu
Naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
juu.
Sasa ni hivi, mwaka 538 hadi mwaka 1798, si ndio?
Ndiyo,
Tunaita kipindi fulani kinaitwa kipindi cha zama za giza. Biblia zote zilikusanywa zikachomwa moto. Maana yake nini? Ukweli wote tunaupata kwenye neno la nani? La Mungu, si ndio?
ndiyo.
Kwa Biblia zote zilipokusanywa na kuchomwa moto, maana yake watu wakakosa kulielewa neno la nani?
La Mungu.
La Mungu. Kwa hiyo ina maana kwamba huko ni kumdhoofisha mtu, kwa sababu anakuwa hana neno la nani? La Mungu. Lakini pia wakati wa zama za giza ambao ulianza katika mwaka 538 BK, Wakristo wapatao milioni 50 waliuawa, si ndio?
Kwa hiyo walipokuwa wamewawa, kanisa la Kirumi na madhehebu yake iliwatesa watu wa Mungu kipindi hicho cha zama za nini?
Ndiyo.
Za giza.
Za giza.
Rumi ipi? Ya kipagani. Tuko pamoja?
Ndiyo.
Kwa ina maana kwamba kwenye zama za giza ndiyo maana ya kuwadhoofisha watakatifu wake aliye juu. Kwanza ukikosa Biblia, si ndio? Halafu mkaanza kuwawa, unategemea utafuata ukweli halisi?
Huwezi.
Mzee wa imani, kuna neno wapi?
Hapana, hapa haiwezekani kufuata neno halisi. Hapa inasema ile Rumi ya kidini kwa maana ya mateso yaliyotamkwa na nabii Danieli kwamba itatawala dunia kwa kipindi maalum kama unabii. Maana tukielewa tafsiri ya unabii ndio tutapata kujua kwamba je, haya kweli ilitendeka na tafsiri yake ndio hivyo.
Ya lakini yalitendeka.
Sawa sawa.
Ijapokuwa sasa tunasubiri tena baadaye, si ndio?
Sawa sawa.
Kwamba tutakaporudi kwenye Ufunuo anasema kwamba kuna mnyama ambaye atatoka katika bahari, si ndio? Lakini pia kuna mnyama atatoka katika nchi mwenye pembe ngapi? Mbili. Atawafanya wote, wadogo kwa matajiri, maskini kwa watumwa, walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika kipaji cha uso wake, si ndio? Hata kuwafanya wote wasiomsujudia wafanye nini? Wawawe, si ndio? Kwa nina maana kwamba haya tena yatajirudia tukilinganisha na ile zama za nini? Za giza, si ndio?
Za giza. Ndiyo.
Haya tena yatajirudia. Kwa watu wanapohitaji kuvielewa hivi vitabu, wanahitaji wavielewe kwa kina na umakini sana. Msomaji, ile pointi inasemaje?
Naam.
Pointi inayofuata,
Naye ataazimu kubadili majira na sheria.
naye ataazimu kubadili majira na nini?
Na sheria.
Tunaanza, si ndio?
Ndiyo.
Ataazimu kubadili majira na nini?
Na sheria.
Msomaji, twende katika kitabu cha Isaya 24 fungu la 5 na la 6.
Naam.
Ni unabii, watu watufuatilie. Ina maana kwamba haya mambo yote yalishatendeka, si ndio? Lakini je, tunataka tuangalie ni unabii ulikuwa unatimizwa au haukuwa ni unabii? Msomaji anasemaje?
Naam.
Hapa ndio tutajikita kwa kina. Anasemaje?
Isaya 24 mstari wa 5 na wa 6 inasema, tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa,
Yeah. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa,
kwa maana wameziasi sheria,
kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la nini?
wameibadili amri, wamelivunja agano la milele la milele.
La milele.
Ndio sababu laana imeila dunia hii,
Ndio maana sababu ya kuila dunia hii ni kwa sababu gani?
na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wanaonekana kuwa na nini?
Na hatia
Na hatiba. Kwa hiyo hapa anasema ataazimu kubadili majira na nini? Na sheria, si ndio?
na sheria. Ndiyo,
Sasa kama ataazimu kubadili majira na sheria, lakini turudi kwenye hoja, tunazungumza ni utawala gani? Mfalme gani?
ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Rumi ya kipagani, si ndio? Iliyokuwa chini ya mfalme gani?
Konstantino.
Konstantino, si ndio?
Ndiyo.
Anajaribu kuweka miongozo ambayo itaendelea mpaka mbele. Sasa ni kwamba Mungu akajaribu kuchukia kwamba kwa nini dunia imeila dunia na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia. Ni kwa sababu gani? Ni kwamba watu wameibadili nini?
Sheria.
Sheria, si ndio?
Ndiyo, ndiyo.
Wameibadili nini?
Majira.
Amri, si ndio?
Ndiyo.
Nina maana hii kwamba hapa tunahitaji tuone anajaribu kubadili majira na nini? Na sheria.
Na sheria.
Twende Marko 7 fungu la 6 hadi la 9. Twende Marko. Twende Marko.
Marko 7,
Twende Marko 7 fungu la 6 hadi la 9. Watu waendelee kutufuatilia.
Marko 7 fungu la 6 na la
Huu ni unabii unaoendelea kusomwa katika au kufundishwa katika redio Pambazuko kupitia vitabu viwili, Danieli na Ufunuo. Asomaye na afahamu.
afahamu.
Somaji anasemaje?
Marko 7 na mstari wa 6 na wa 7 inasema, akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu
Ndiyo. Akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa,
ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo,
watu hawa wananiheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao wananiabudu bure.
ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Wanafundisha mafundisho yaliyo maagizo ya nani?
Ya wanadamu.
Ya wanadamu. Endelea.
Ninyi mwaiacha amri ya Mungu
Ninyi mnaacha amri ya Mungu
na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
Akawaambia, vema, mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu.
Akawaambiaje? Vema, mwaikataa amri ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu, si ndio?
Yenu.
Kwa hiyo ina maana tutaeleza vizuri katiba ya Mungu.
Ndiyo.
Katiba ya Mungu ni amri 10. Umeelewa msomaji?
Naam.
Katiba ya Mungu ni amri ngapi? Amri 10.
10.
Kwa miongoni mwa amri 10 ndizo hizo ambazo zinatufanya kabisa kwamba hiyo ndiyo katiba ambayo Mungu aliiweka toka mbinguni. Lakini Mungu akatabiri kwamba kuna wakati ambao hizi amri ambazo zimewekwa na Mungu atakuja kutokea mwanadamu ambaye atakuja kuzibadilisha. Sasa ndio hicho tunachoenda kupata laana, ndicho tunachoenda kukumbana na laana. Msomaji, hebu twende katika ataazimu kubadili
Naam. Majira na sheria.
majira na nini na sheria, si ndio?
Na sheria. Ndiyo.
Majira ya na badilishwaji. Twende katika Mwanzo 1 fungu la 5.
Mwanzo 1 na ule mstari wa 5 inasema, Mungu akaita nuru mchana
Mungu akaita nuru mchana
na giza akaliita usiku.
na nuru akaita usiku.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Kwa hiyo siku ya Mungu katika uumbaji ilikuwa inaanza jioni mpaka tena kesho jioni, ndio inakuwa siku moja, si ndio?
Ndiyo. Jioni moja. Ndiyo.
Lakini mfalme akaazimu kubadili kwamba siku itakuwa inaanza saa 6 usiku mpaka tena saa 6 usiku.
Usiku.
Je, vimeendana na Mungu?
Hapana.
Si ndio? Havijaendana na Mungu, si ndio?
Ndiyo.
Sasa hebu twende Mwanzo 2 fungu la kwanza na la 3.
Mwanzo 2 na ule mstari wa 1 na 3 nasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Yeah. Endelea.
Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa.
Yeah. Kwa hiyo ina maana kwamba Mungu alipokuwa anaumba vizazi vya mbingu ili wanadamu waishi, aliwapatia majira ili uweze kuhesabu kwamba siku inaanza saa ngapi mpaka saa ngapi. Lakini imebadilishwa. Msomaji, Luka 23.
Na
Luka 23:54. Tuangalie jambo lingine pale.
Luka
Luka 23:54 hadi 56.
inasema, Luka sura ya 23 na ule mstari wa 54 mpaka 56 inasema, na siku ile ilikuwa siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia.
Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia.
Na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya walifuata, wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa. Wakarudi wakafanya tayari manukato na marihamu. Na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa.
Endelea.
24:1. Luka 20.
Basi, si ndio?
Okay. Ndiyo.
Kwa hiyo ina maana kwamba tayari ikawa imeanza jioni. Sabato ilikuwa imeanza lini? Jioni.
Jioni.
Tuko pamoja? Kwa hiyo ina maana kwamba siku inaanza muda gani?
Ndiyo. Jioni. Jua inapata
Jioni hadi kesho jioni.
jioni.
Lakini nasema majira yamebadilishwaje? Ni kuanza saa 6 mpaka tena kesho saa 6.
Saa 6 usiku.
Kwa hiyo sasa hapo ndipo tunasema kwamba majira yamefanya nini?
Imebadilishwa.
Yamebadilishwa, si ndio?
Ndiyo.
Sasa msomaji, mzee, una neno hapo?
Naam.
Neno
Kubadilishwa kwa majira, iko kwenye majira.
kubadilishwa kwa majira hapa akimaanisha kwamba yale mabadiliko ambayo Mungu alichosema jioni, hata jioni, yani kuna mabadiliko kwa sababu mchana nuru inaonekana, anaposema jioni, sasa giza linapoingia maanake kuna mabadiliko, siku inaanza.
Yeah.
Hata kesho tena jua linapotua kuna mabadiliko yanapata kuonekana.
Yeah.
Sasa huyu alipobadilisha kwamba siku ianze saa 6 za usiku, maana yake kwa akili ya kawaida tu ni kwamba je, usiku wa saa 6 za siku kuna mabadiliko gani ya muonekano kwa macho tu? Maana ni giza tu. Sasa hayo ndio yaliyosema na manabii katika hali ya masikitiko kwamba ni hatia ambayo wanadamu kama vile wamepumbazika katika ulimwengu huu, wenyewe wameridhika tu, na ndivyo mpaka leo dunia yote inafuata mambo haya.
Okay, nashukuru sana. Ubarikiwe sana. Sasa pointi 25 ile ile, twende pointi ya 25 pale pale. Danieli 7:25. Yaani tunafafanua pointi baada. Hapa tulikuwa kwenye nini? Majira.
Ndiyo.
Wasikilizaji wetu mahali popote walipo watambue kwamba kwenye hesabu za Mungu siku inaanzia jioni mpaka tena kesho jioni, ndio siku ya Mungu.
Jioni.
Ila nimesema mfalme amebadilisha kwamba siku itakuwa inaanza saa 6 usiku mpaka tena yeah.
Saa 6 usiku.
Hiyo ni pointi. Ndio maana tunasema ataazimu kubadili majira na sheria. Haya, hebu endelea msomaji.
Nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati.
Ile ile pointi. Anzia pale pale 25.
Aha, okay, moja. Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Ya, tunarudi kwenye sheria, si ndio?
Ndiyo,
Kwenye sheria nimesema kwamba sheria ilipitishwa na mfalme mkuu Konstantino tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 321, si ndio?
ndiyo,
Sheria za kifalme na mabaraza makuu na kanuni za kanisa zilizolindwa na mamlaka ya serikali zilikuwa hatua ambazo kupitia hizo sikukuu za kipagani zilipata nafasi ya kuheshimiwa katika ulimwengu wa Kikristo. Hatua ya kwanza ya kulazimishwa utunzaji wa Jumapili ilikuwa ni sheria iliyotungwa na kutolewa na Konstantino mwaka 321 BK. Sheria hii iliwataka watu wa mijini kupumzika katika siku ya kuheshimiwa na kutukuzwa kwa jua, lakini watu wa mashambani waliruhusiwa kuendelea na shughuli zao za kilimo, ingawa kwa ukweli ilikuwa ni amri ya mpagani. Ililazimishwa na mfalme mkuu Konstantino baada ya kukubali kwake Ukristo wa jina tu. Nimeeleweka hapa mzee wa imani kwamba ina maana sheria zilibadilishwa na nani? Na mfalme tarehe 7 mwezi wa ngapi?
Konstantino
Wa 3 mwaka 320 na ngapi? Na moja.
na moja.
Kwamba miongoni mwa zile amri 10 ikabadilishwa amri ya 4 ambayo ilikuwa ikionyesha siku ya kusali siku gani? Ya Jumamosi, ambayo ni siku ya Sabato. Lakini yeye akaweka siku ya kwanza au siku ya Jumapili siku ya jua, kwa sababu hiyo siku walikuwa wakiabudu jua. Kipindi kile jua linapoanza, si ndio?
Ndiyo.
Wanaangalia ile mionzi ya nini? Ya jua linapoendelea kupanda, si ndio? Ilikuwa inaitwaje?
Ile miali yake ilikuwa ni kwa Kiingereza inaitwa rays ile kwa Kiingereza. Kwa hiyo kwa upande wa juu walikuwa wanapiga magoti waelekea mashariki, ndiko walikuwa wanasujudu na kuabudu.
Ya. Hebu tuangalie kama ni sahihi. Msomaji, Ezekiel 8 fungu la 15.
Na
Ezekiel 8 mstari wa 15. Ina maana naelezea. Anasemaje?
Ezekieli 8 na ile mstari wa 15 inasema, akaniambia, mwanadamu, umeyaona haya?
Akaniambia, mwanadamu, umeyaona haya?
Utaona tena machukizo makubwa kuliko hayo.
Utaona machukizo makubwa kuliko haya.
Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana.
Ndiyo.
Natazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwako watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana,
Kati ya ukumbi na madhabahu. Wamelipa hekalu kisogo,
wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki.
hekalu la Bwana. Nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki. Ya, kwa hiyo jua lilikuwa likiabudiwa kwenye kipindi hicho cha Konstantino. Kwa Konstantino akajifanya kuwa ni Mkristo, akaja kwa Wakristo wa Sabato ili aweze na yeye kujiunga na imani ya nani? Ya Kisabato, si ndio?
Ndiyo,
Lakini baadaye ikabidi awaambie kwamba na mimi nina imani yangu ambayo mimi naabudu nini? Jua, si ndio? Kwa sasa wakati huo anapokuja inakuwaje? Sheria za kifalme na mabaraza makuu na kanuni za kanisa zilizolindwa na mamlaka ya serikali zilikuwa ni hatua ambazo kupitia hizo sikukuu za kipagani zilipata nafasi ya kuheshimiwa katika ulimwengu wa Kristo. Hatua ya kwanza kulazimisha utunzaji wa Jumapili ilikuwa ni sheria iliyotungwa na kutolewa na Konstantino, nimesema mwaka 300 ngapi? 21, si ndio?
21. Ndiyo,
Amri ya kifalme sio udhibitisho wa kubadili, kuweka badala, kuchukua nafasi ya mamlaka ya mbinguni. Eusebius askofu ambaye alitafuta msaada wa wafalme, ambaye alikuwa rafiki pekee wa msifiaji wa Konstantino, ndiye aliyetoa kauli ya dai kwamba Kristo alikuwa amehamisha Sabato kutoka Jumamosi kwenda Jumapili. Hakuna ushahidi hata mmoja wa maandiko uliotolewa kuthibitisha fundisho hili jipya. Eusebius mwenyewe pasipo kujua anakili kuthibitisha uongo wake na kuonyesha waanzilishi halisi wa badiliko hilo. Alisema mambo yote, lolote ambalo lilikuwa wajibu kufanya siku ya Sabato, haya tumeyahamishia siku ya Jumapili, yani siku ya Bwana. Umesikia? Kwa hiyo ina maana haikuhamishwa na nani? Na Mungu.
na Mungu na mwanadamu.
Ilihamishwa na nani? Sasa msomaji, umepaelewa tulipofikia kwamba tumefikia sehemu gani?
Naam, nimeelewa.
Ubadilishwaji wa sheria za nani?
Za Mungu
Ulibadilishwa na nani?
na Mfalme Konstantino.
Amri gani iliyobadilishwa?
Amri ya Sabato, amri ya 4.
Ni amri gani? Tutaanzia hapo.
Amina.
Hapa ni mwanzo, si ndio?
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mtangazaji, wakati mwingine tunaweza tukaruhusu hata maswali mawili. Nadhani muda wetu sio rafiki sana. Yeah.
Haya, msikilizaji, tukukaribishe kwa maswali yale ambayo ungehitaji kuyajua au kufahamu zaidi kutoka kwa watumishi wa Mungu wa Adventista wa Sabato wa matengenezo wa Reforma, yale ambayo wamezungumza, wameyahubiri mambo mengi sana hapa, wakitukumbusha mambo mbalimbali ambayo yatupasa tuyaishi hapa duniani, hasa nyakati hizi ambapo matendo mbalimbali yamekuwa yakizuka. Nambari ambayo unaweza ukatutumia maoni yako hapa, nambari ambayo unaweza ukapiga simu kuuliza kama ungehitaji kujua mambo kadhaa ni 0658838289, 0658838289. Hii ndio nambari ambayo unaweza ukapiga simu hapa kuuliza au kuzungumza chochote kuhusiana na kile ambacho mmejifunza kupitia mahubiri ambayo yametolewa leo hii.
Hata kama kituma kwa message.
Aha.
Yeah.
Lakini pia unayo fursa ya kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kupitia nambari ya 0683982799 kwenye laini ya simu. Halo, habari ya kwako?
Salama kabisa, habari za studio.
Nzuri. Nani unapiga simu kutoka wapi?
Salama.
Hii ni sauti ya mzuri wa kweli kutoka pande za Kwenye Mlimani.
Karibu.
Karibu.
Ningependa kuuliza huyo mfalme Konstantino alikuwa anakaa nchi gani mpaka kuja kubadilisha amri ya Mungu?
Alikuwa anakaa Rumi. Rumi ambayo sasa hivi tunaita Italy.
Sawa sawa.
Yeah.
Haya.
Salimia.
Ubarikiwe.
Haya, bado unayo fursa ya kutupigia hapa, lakini pia unayo fursa ya kututumia ujumbe mfupi wa maandishi kupitia nambari ya 0683982799 kwenye laini ya simu. Halo. Haya, piga simu, nakaa kando ya redio. Kwa upande wa ujumbe mfupi wa maandishi, huyu anasema yeye ni Mwadventista Msabato, lakini anataka ajue tofauti kati ya SDA na matengenezo.
Yeah. Yeah. Wasabato. Yeah.
Anaitwa Martha kutoka Mbingu.
Abarikiwe sana Martha kutoka mbingu. Mzee wa imani, nilizungumza kwamba ni mwendelezo wa masomo ambayo tutaweka tofauti kati ya Waadventista wa Sabato wa matengenezo na Waadventista wa Sabato SDA, si ndio? Yeah. Kwa hiyo asubiri, somo linakuja liko mbele. Nipo kwenye mwendelezo wa masomo haya, lakini asubiri tunalo kwa sababu tuna siku 14.
Haya, kwenye laini ya simu huyu hapa. Halo,
Halo,
habari ya kwako?
habari yangu njema, sijui wewe hapo.
Nzuri. Nani unapiga simu kutoka wapi?
Naongea na Daniel Mbwambo, Mr. Makambo kwa kutokea Maendeleo.
Karibu sana.
Hapo swali langu linaenda kwamba unabii hapo
Ndiyo.
sasa. Hapo nataka kuuliza, maanake kuna manabii wengine wanasema wamepakwa mafuta na Mungu. Sasa Mungu wamesha kukutana nayo kwamba amewapaka hayo mafuta au kwamba ndo wanajikuta tu jina ili kusudi wajulikanike kwamba wao ni manabii au wao ndo wa uongo?
Ubarikiwe. Nitafundisha somo la manabii wa kweli na manabii wa uongo. Nitafundisha. Sikiliza vizuri redio, ndio masomo yaliyomo kwenye mada zangu. Ubarikiwe sana.
Haya, kwenye laini msikilizaji mwingine huyu hapa. Halo,
Halo,
habari ya nani? Unapiga simu kutoka wapi?
naongea na James Jumaa kutoka pande za Mtenga.
Karibu sana kutoka huko.
Mimi swali langu nataka niulize hivi kuhusu habari ya kuabudu Jumamosi. Je, kwani sasa hivi tunatakiwa kuabudu siku au tunamwabudu Mungu au tunaabudu siku?
Okay. Abarikiwe sana. Ili tulijibu, si ndio?
Swali limeeleweka.
Ya, hebu twende Luka 4:16. Msomaji. Yeah. Luka 4:16.
Luka 4:16 inasema,
Maandiko yanasemaje?
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake
Akaenda Nazareti hapa alipolilea. Ilikuwa desturi ya Yesu kwenda kanisani siku gani?
ya Sabato, akasimama ili asome.
Ya Sabato, si ndio? Ya, ilikuwa desturi ya Yesu kwenda wapi? Kanisani. Siku gani?
Ndiyo, siku ya Sabato.
Hebu twende Petro wa kwanza 2:21.
Petro wa kwanza 2:21
Ya, anasemaje?
inasema, kwa sababu ndio mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawachia kielelezo, mfuate nyayo zake.
Kwa sababu ndio mlioitiwa. Yesu aliteswa kwa ajili yenu, akawachia kielelezo. Fuata nyayo za Yesu. Kama Yesu alisali Jumamosi, sasa wewe utasali Yesu gani? Kwa hiyo hebu twende sasa, twende katika Kutoka 20 fungu la 8.
Ndiyo.
Kutoka 20 fungu la 8.
Kutoka 20 mstari wa 8 inasema, ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Yeah. Basi amesema ikumbuke siku, si ndio?
Ndiyo.
Kwa hiyo jibu lake ameshalipata kama atakuwa ameelewa. Haya yote tutayafundisha. Msomaji tayari.
Naam. Asante.
Haya, tuendelee na maswali machache maana muda nao sio rafiki kwetu.
Amina.
Kwenye laini ya simu, halo,
Halo,
habari ya kwako?
halo.
Haya, kwa upande wa ujumbe mfupi wa maandishi, huyu anaitwa Franco Luhocho kutoka Malinyi anasema naomba kuuliza Sabato ni nini?
Ndio. Anahitaji kuuliza Sabato ni nini, si ndio? Nadhani tumeijibu hapa.
Ndio.
Sabato kwanza ni pumziko, si ndio? Halafu Sabato ni siku ambayo Mungu aliiweka kwenda kwenye kanisani au kwenye ibada, ni siku ya kwenda kuabudu.
Haya, pengine kwa kumalizia, muda sio rafiki hapa.
Tunashukuru sana mtangazaji. Wale ambao wataendelea kutufuatilia vizuri katika masomo haya, tunaendelea kualika. Tunazo siku ambazo maswali yote ambayo wataendelea kutuuliza tutakuwa nayo na majibu pia, lakini wapende kuwa watu wenye kuhitaji kujifunza zaidi. Namba zangu za simu ni 0752
0752 39 74 84.
39 74 84. Najua wengi huwa wananitafuta na kuniuliza na kuhitaji kunani maswali, kujiridhisha.
Uliza maswali.
Ya, kwa hiyo nadhani wataendelea kuniuliza muda wowote. Kwa hiyo nadhani hata sehemu ambazo tunaendelea kujikusanya tutawaelekeza kesho pia. Kesho pia ni siku. Waendelee kutufuatilia kwenye Pembe Ndogo. Mungu awabariki sana.
Amina. Haya, msikilizaji, muda sio rafiki hapa, niseme hadi kufikia hapo ndio mwisho wa kipindi hiki maalum. Lakini kumbuka pia umekuwa nami kupitia jioni leo kuanzia saa 10:15 pale mara baada ya taarifa ya habari. Na hadi kwa wakati huu niseme sina la ziada, nikushukuru sana kwa ambao umekuwa pamoja na mimi, na hapa mwishoni nimehitimisha na kipindi maalum ambapo nimekuwa na wageni wangu hapa Waadventista wa Sabato wa matengenezo wa Reforma ambao wanafanya vipindi mfululizo kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 8 wameanza vipindi hivyo hadi tarehe 14 ya mwezi huu wa 8. Kwa hiyo endelea kusikiliza 89.5 Pambazuko FM ili kufahamu mengi zaidi ambayo unaweza ukajifunza, ambapo tunakumbusha mambo mbalimbali ambayo yatupasa tuyaishi hapa duniani, hasa nyakati hizi ambapo matendo mbalimbali yamekuwa yakizuka. Mimi ni Katarina Liombechi, kwa wakati mwingine.